Katika mkoa wetu wa Pwani tunajenga viwanda. Tunajenga viwanda kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anataka kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa kati kupitia viwanda. Na sisi mkoa wa Pwani tunajenga viwanda. Kama kuna wilaya ambayo itakuja kutisha kwa viwanda ni Rufiji. Nitawaambia kwa nini. Changamoto ya Rufiji na Kibiti ilikuwa nishati. Haungeweza ukampata mwekezaji aje awekeze Kibiti na Rufiji kama hana uhakika wa umeme wa kutosha. Lakini ndani ya kipindi cha miaka miwili ama mitatu, ujenzi wa umeme wa bwawa la Nyerere ambalo sasa hivi liko katika hatua kubwa kabisa za kukamilika, ina maana umeme Kibiti na Rufiji utakuwa ni wa kumwaga zaidi ya megawatt 2115, na substation, yani kile kituo cha kupozea umeme kitakuwa kwa jirani zetu Kibiti. Maana yake ni kwamba lile tatizo la kukosekana kwa umeme kwa wawekezaji litakuwa halipo. Umeme utakuwa ni wa kumwaga, substation itakuwa Kibiti. Umeme utakuwa ni wa kumwaga, substation nyingine itakuwa Chalinze. Maana yake ni kwamba umeme Rufiji sio tena tatizo. Lile bwawa lile la Nyerere ndani ya miaka mitatu kutoka pale kwenye bwawa lenyewe uje Mloka, maeneo yote haya ya Mkongo, maeneo yote ya Utete, Ikwilili, Mohoro mpaka Delta, kuna zaidi ya hekta 150,000 za ardhi ambazo zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo tumewaambia wawekezaji, njoni mlime miwa, njoni mlime michikichi, njoni mlime ufuta na mazao mengine pote. Maana yake ni kwamba viwanda sasa vitakuwa ni vya kutosha. Sasa ninapoiandaa Rufiji kwa ajili ya uwekezaji, ni lazima sasa swala ya matumizi bora ya ardhi ni lazima yalindwe kwa nguvu zetu zote. Hatuwezi tukawaruhusu watu waje watuharibie eneo letu ambalo sasa linakuja kuwa lenye uwekezaji mkubwa wa viwanda, halafu leo tukaruhusu tu watu wajitembelee tembelee tu wafanye mambo wanayotaka kwenye eneo ambalo tunataka lipangwe vizuri kwa ajili tujue wapi kuna kilimo, wapi kuna viwanda, wapi kuna makazi, wapi kuna nini. Ni lazima mkuu wa wilaya hilo lisimamiwe kwa nguvu zote, kwa sababu eneo hili linataka kuja sasa kuwa na uwekezaji mkubwa. Niwapongeze sana taasisi wezeshi TANESCO. Nimewapongeza TANESCO kwamba umeme hapa sio tatizo, asante sana. Lakini niwapongeze sana TIC, ndugu Mashiba pale. TIC imefanya kazi kubwa sana, kwa sababu bila nyinyi kuwapa hawa kibali na kuwasajili kweli, na maana pengine leo wasingekuwa hapa. Asanteni sana. Na ndio maana sisi kama mkoa unashirikiana vizuri sana na taasisi wezeshi, ili investor anapokuja anapata treatment, anapata mapokezi ambayo hayamfanyi achukie na uwekezaji wake. Lakini kuna taasisi kama NEMC, ina maana watu wa mazingira wangesimama, wangekuwa ngangali hapa, ina maana pengine kiwanda hiki kisingesimama. Lakini wamekuja hapa, wamefanya tathmini zao, wakaona hakuna madhara yoyote kwa binadamu kwenye kiwanda hiki, ndio maana wakatoa hiyo certificate yao. Lakini niwashukuru sana na watu wa WMA, watu wa TRA na kadhalika na kadhalika. Taasisi wezeshi tushirikiane kikamilifu ili wawekezaji hawa waweze kufanikiwa katika maeneo haya.
Huu mradi huu umesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Novemba mwaka 2017. Na baada ya kusajiliwa sasa, taratibu nyingine za vibali mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa ajili ya uwekezaji ziliendelea, ambazo zikiwemo vibali vya mazingira, NEMC na vibali vingine mbalimbali vyote vinavyohitajika. Kwa kuanzia, kiwanda hiki kitakuwa na kitatengeneza hiyo malighafi ya utengenezaji wa betri, lakini baadaye kitahamia kwenye utengenezaji wa hizo betri zenyewe.
Na katika kipindi hiki, kutokana na ile malighafi, hiki kiwanda kitatoa malighafi ya utengenezaji betri, lakini zile plastiki za nje za mabetri huwa zinatumika katika utengenezaji wa bidhaa za plastiki kama zile mifuko ya viroba. Kwa hiyo kwa kuanzia watatengeneza na hivyo viroba vya mifuko ya plastiki hapa hapa. Uwekezaji uliowekezwa hapa mpaka sasa ni kwa kiwango cha dola za Kimarekani 630,000 na kinatarajiwa kuanza kazi ifikapo Machi mwakani.